Sio kwamba mzee wa kanisa ndo aje hapa kuchukua vitabu. Wewe unakuwa unafanya nini? Wewe kama mama uko wapi? Haleluya. Yesu asifiwe. Hebu nakuomba kuanzia leo hakikisha kwamba wewe ni mtu usiyeigiza, ni mtu usiyefuata mkumbo. Amen. Mimi huyu kijana alipokuwa naongea nilikuwa nasema amelitoa wapi hili jambo mkumbo? Yaani mtu amesimama karibu na wewe ukasikia na wewe kwa nini usigeuze na wewe lugha ya kwako? Haleluya. Kwani Roho anakuja yule yule. Amen. Hapa ndipo tunapotambua kanisa liko kwenye viwango. Simama juu, na kama upo unaona unahitaji kurekebisha mambo yako, una shida, njoo mbele za Bwana tafadhali. Mambo yako hayaendi, mambo yako hayaendi, njoo. Mwambie Bwana akufinyange, mwambie Bwana akufinyange, mwambie Yesu nifinyange, mwambie Yesu nifinyange, na hatimaye upige hatua. Kama unahitaji Bwana akuponye, kama unahitaji Bwana akusamehe, njoo Bwana akufinyange, njoo Bwana akutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Acha nikwambie kitu. Meseji moja imekuja inaniambia kuna watu wameogopa kuja hapa, wanafikiri wanaweza wakaambiwa wanakaa mdomo, ndio maana hawajaja hapa kupiga magoti, ndio maana hawajaja kujipatanisha na Mungu. Lakini Biblia inasema ole wake afichaye dhambi zake. Amen. Acha niombe kwa ajili yako na mimi nitakuwa nimemaliza. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wa uzima kwa neno lako ambalo umenipa. Baba, ninajua limekwenda tofauti na wengine, wengine nimewaacha mahali pabaya, lakini ninaomba e Bwana uendelee Mungu kulimwagilia ili liote ndani ya mioyo ya hawa watu, ili wajue, ili watembee na hili neno katika jina la Yesu. Maana neno hili ni neno linaloweza kubomoa viambaza vya adui. Naomba neno hili likae kwa binti yule, neno hili likae kwa mama yule, neno hili likae kwa baba yule, katika jina la Yesu. Hata kama adui amezuia, kwa jina la Yesu ninambomoa. Kama taifa la Israeli walizunguka mji wa Yeriko siku 6, ya saba wakazunguka, wakapiga kelele, wakapiga tarumbeta, na ukuta wa Yeriko ukabomoka. Nami kwa kelele hii, nami kwa sauti hii, nabomoa ukuta.
Kwa jina la Yesu unyamaze kimya. Baba, ninaomba watu wako wawe huru, wasiwe mateka, maana sisi sio mateka wa mtu mwingine, sisi tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Naomba watu wako wawe huru. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya yote haya, ninaomba uyabariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umebarikiwa, hebu piga vigelegele makofi kwa Bwana. Amina. Hongera kwa kubarikiwa. Okay, nafikiri kipindi kilichopo mbele yetu ni wakati ambao sasa niinue meza ya matangazo kwa ajili ya matangazo ya mwisho.